Tunaweza kuwa na sheria, ni vyema kuwa na sheria, lakini tukiwa na sheria ambayo kwa namna moja ama nyingine inakandamiza ubunifu, innovation, sheria hiyo inakuwa kwa kweli si sheria bora na haiwasaidii Watanzania. Kwa hiyo kawepo msisitizo kwamba tunapokuwa na sheria ni vyema ikawa inaangalia kuweza kuimarisha ubunifu kwa vijana wetu hasa wa Kitanzania kuweza kukabiliana na changamoto ya dunia inayokuja. Tunaongea wakati ambapo kwa sasa roboti zinaanza kufanya kazi za waandishi. Tunaongea wakati wenzetu wanapambana na masuala ya usalama wa kimtandao. Nchi nyingi kwa sasa zimeweka makosa ya kimtandao, sio cybercrime, cyber security, kwamba ni swala la ajenda ya usalama wa nchi. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo pia hapa vimeibuka. Sasa ni wakati muhimu sana kwa wadau kuangalia kwamba tunapokuwa tunapambana na masuala ya uhalifu wa kimtandao, tuelewe kwamba mashambulizi ya kimtandao na ambayo naamini hata ninyi kama wanahabari mmekuwa mkiyaona, yamefika kwa kiwango ambacho ni tishio kwa usalama wa nchi nyingi ikiwemo Tanzania. Na kwa ambao labda hamjajua, kuna hackers ambao wametoa tishio la kuweza kuhack network ya airlines, makampuni ya ndege, na ni tishio kubwa kwa sababu mtu akilichukulia kwamba ni dogo, kama airline infrastructure ikiwa attacked, ina maana kuna uwezekano wa kutokea ajali nyingi sana za ndege. Sasa ni vitu ambavyo ni lazima tuviangalie kwa mapana yake, kwamba tunapokuwa na sheria kama ya makosa ya mtandao ilenge zaidi kwenye maeneo kama haya ambayo tunakuwa tunapambana na teknolojia ya kimataifa zaidi. Asante.